Sawa dokta, tuambie umeutazama mchezo. Hebu tuambie kwanza, tuanze kutokana na kwanza tunaona umejawa na furaha, lakini sehemu ambayo tunatakiwa tuanze kwa namna ulivyotazama mchezo kwa ujumla.
Mchezo ulikuwa ni mgumu of course, ulivyoona kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba haikuwa mechi nyepesi. Hii ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani, ni mechi ambayo kila mmoja anatafuta alama tatu ili aweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya yeye kuweza kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata ya robo finali. Ukiangalia kimfumo ambao tumecheza, ile mfumo wa 4-2-3-1 ya mwalimu kumwamini Steven Desse Mukwala kwenye eneo la mbele. Leo mimi nitamani angeanza na Leonel Ateba. Chance ambazo amezitengeneza Steven Desse Mukwala amezipoteza chance 4. Angekuwa Ateba angeweza kuscore 2 au hat-trick kwa wakati mmoja. Ukiangalia mchezo tumedominate mchezo kipindi cha kwanza, tumepossess vizuri, tumepiga complete pass au accuracy pass zaidi ya pasi 312 huku incomplete pass zikiwa pasi 87, huku tukitengeneza nafasi 6, nafasi mbili za wazi ametengeneza Jean Charles Ahoua ameweza kukosa ambazo of course kama angekuwa na concentration ya kutosha angeweza kufunga, lakini akaangalia Steven Desse Mukwala nafasi mbili kwenye kipindi cha kwanza amezipoteza, amekosa, lakini pia kipindi cha pili the same amekosa nafasi mbili. Na maana leo hii mechi tulikuwa tunaweza kupata bao 5 mpaka bao 6 kama Steven Desse Mukwala angekuwa kwenye utulivu wa hali ya juu wa umaliziaji.
Kwa maana matokeo ya bao moja hayajawalizisha.
Ni matokeo mazuri kwetu sisi, kwa tumeondoka na alama tatu na tupo kileleni, tunaongoza group letu sisi. Hatuwezi kusema hatujaridhika, tumeridhika, isipokuwa tulikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata magoli mengi zaidi ya ile moja ambayo tumelipata. Wewe umeona kuna moment moja kuna moment mbili ambazo Jean Charles Ahoua ilitakiwa afanye critical finishing au good finishing, lakini akaweza kupiga off target. Lakini angalia Steven Desse Mukwala first half, nafasi mbili za wazi alikosa. Manake utulivu ungekuwepo leo na umakini mkubwa, tungepata magoli mengi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili tukapata magoli mengi na hatimaye tuge conclude kwa mabao 4 au 5 kwenye mechi ya kwanza.
Kwa hiyo unawalaumu wachezaji wako ama kitu gani ambacho unamaanisha?
Mimi silaumu, nachambua mpira hapa. Laumu nani? Tumecheza vizuri, tumepossess vizuri, tumefanikiwa kushinda. Tunashukuru wenzetu wamepoteza jana, sisi tumeshinda. Mimi namlaumu nani? Mimi nasema
Umezungumzia kwamba Mukwala, isingekuwa Mukwala mngeshinda goli nyingi. Kwa hiyo shida ni Mukwala.
nimesemaje? Isingekuwa Mukwala angekuwa na utulivu wa hali ya juu leo, tulikuwa na goli, tuna goli nyingi zaidi ya moja ambayo tumelipata leo. Sio, unanielewa? Nazungumzia hii football analysis. Football pundit. Wewe vipi bwana? Mimi natambua mpira kwamba leo kama Mukwala angekuwa utulivu wa hali ya juu kwa chance ambazo angepata magoli 3 mpaka 4. Kwa hiyo leo tungemaliza na magoli 3 mpaka 4, sio goli moja. Kwa hiyo otherwise niwapongeza wachezaji ambao wamejituma leo, wamecheza vizuri, akiwemo Musa Pimpin Kamara. Kwangu mimi ndio man of the match. Goalkeeper Musa Pimpin Kamara, umeona ameweza kuokoa penalty na ameweza kufanya save zaidi ya 3 ambazo obvious tungeweza kuadhibiwa. Kwa hiyo tushukuru Mungu tumepata alama 3, tunaongoza grupu.
Rotation ya kikosi kocha Fadlu Davids ambazo amefanya, watu wengi kwenye line hapo wakati inatoka hawakuamini kwamba kuna wachezaji wangeweza kuanza kama Chasambi, wakina Mukwala, wakina Okejepha, kwa sababu katika michezo mingi hawajaweza kupata nafasi za kuanza.
Chasambi Ladack amecheza vizuri sana, amecheza vizuri sana ukimwangalia leo kacheza vizuri sana. Kafanya deliverance ya hali ya juu sana. Alikuwa anakimbia kwenye flanks, kwenye wide space na umeona ametengeneza nafasi 3 za wazi ambazo obviously atakazi wetu, maana yake washambuliaji wetu wangeweza kutumia, wangeweza kupata magoli. Kwa hiyo leo Chasambi hakuwa na mchezo mbaya, alikuwa mchezo mzuri sana. Isipokuwa eneo ambalo tulikuwa na shida leo ni eneo la finishing, hasa ambako alikuwa anacheza Steven Desse Mukwala. Kama mwalimu angeanza na Ateba na akaa kwenye kiwango bora leo kwenye mchezo, leo tulikuwa tunaweza kuondoka goli 3, 4 mpaka 5 kwa nafasi ambazo tumetengeneza tumeshindwa kuzitumia.
Umewatazama na Bravos sasa ubora wao, na nafikiri wao ndio mmoja kati ya sababu za nyinyi kutokupata magoli mengi leo hii.
Yes, Bravos timu nzuri, niliwaambia mwanzoni before kwamba hii sio timu ya kuibeza, ni timu kubwa mpaka inacheza hatua hii ya group stage, maana yake na uwezo mkubwa kama ambao Simba tunao, na umeona leo wametuuliza maswali mengi magumu, na tushukuru Mungu tu kwamba tumefanikiwa kupata ushindi kwenye ardhi ya nyumbani na alama 3. Ni jambo jema unapoanza vizuri kuna hizi marathon za kuqualify kukusanya alama kuelekea hatua inayofuata robo finali. Ni jambo jema. Hii inakupa confidence mechi inayofuata uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kimsingi tupongeze wachezaji wetu wanaofanya vizuri leo, wamecheza vizuri sana hasa eneo la nyuma, anaitwa Hamza Abdulrazaki Hamza. Wow, what a player, what a center back, what a full back. Ni mchezaji ambaye ala kila sifa ya kucheza ligi kuu pale Uingereza. Ni zaidi ya Van Dijk ya pale Liverpool. Huyu ni zaidi ya Harry Maguire. Ni mchezaji bora sana na kimsingi mimi Namuona anaweza kudeserve mpaka central, tunasema ni typical defensive midfielder. Anaweza kucheza kama center back lakini pia kiungo cha chini. Angalia namna ambavyo anacheza, anafanya clearance, ball blocks, namna ambavyo watumana pale yeye na Shema Rufondo. Fantastic wao. Tumependa, tumefanikiwa kupata alama tatu, tumshukuru Mungu. Sasa nguvu zote tunawekeza tarehe 8 dhidi ya Constantine.
Lakini tumeona kama isingekuwa bora goalkeeper mngeweza angalau kupoteza hata kwa magoli matatu.
Goalkeeper ni mchezaji wa Simba namba 11. Kwa hiyo ni collective players.
Shida ilikuwa wapi mpaka Bravos wakawa wanapata zile nafasi za kupenya na hatimaye goalkeeper anabaki peke yake ndo anaokoa?
Ni mchezo wa tactical, unajua ni tactical game. Hii ni mchezo wa, ndio maana unaona wenzetu ambao hawajui kucheza CAF Champions League jana wameingia kichwa kichwa wakapigwa za koo, wakafungwa bao 2 kwa sababu hawajui kucheza michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa tunaangalia alama. Umeelewa vizuri? Sio what if kama tumecheza vizuri leo tukaridhisha watu wote alafu tukafungwa? Maana yake mngetucheka kama jana walivyocheka wenzenu, au sio? Tunacheza kimahesabu. It's all about mathematics. Unaelewa vizuri? Kwa sababu michezo iko sita. Unatakiwa kusema point ambazo zitakusaidia kuvuka group E stage kwenda kwenye robo final. Unataka kufanyaje? Maana yake you have to win the game. Ndicho ambacho tumekifanya. We did it and we deserve to win. Tumeshinda na tumecheza mpira mzuri. Haya ndio mathematics. Ucheze tu kama vile mbwa wa kienyeji kama wenzetu jana. Kimsingi ningekuwa mamlaka ningefunga ndani viongozi wao. Yaani rais engineer angepaswa leo mpaka leo awe rock up kwa kabisa
Sawa, umeiona timu inavyocheza sasa, na tayari mlikuwa mnazungumza na umekuwa ukizungumza mara nyingi Dr. Mo kwamba mnakwenda kuleta ubingwa wa kombe hili la CAF la Confederation. Umeiona timu inavyocheza?
Yes, yani timu hii ni ya kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, na niwaambie tu taa imeshawaka, tumepata mchezo wa kwanza tumeshinda, michezo yote mitatu ya nyumbani tutashinda, ya wote tutaangalia possibility ya kushinda au kudraw ili tupate nafasi ya kwenda kuna hatua inayofuata. Tukifika robo finali tutakuwa mpango mkakati mwingine wa kwenda nusu finali. Tukifika nusu finali tutakuwa mpango mkakati mwingine wa kwenda finali. Na tukifika finali ndio tutakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kucheza finali na kuchukua kombe la Afrika la CAF. Niwaambie tu Simba ndio role model wa mpira hapa Tanzania, na ndio maana wenzetu jana wameferi na wameaibisha nchi. Tuwaambie kwamba ningekuwa na mamlaka katika nchi hii, Hersi Engineer mpaka leo asingekuwa Ulaya, angekuwa gerezani.
Kwa nini? Kwa nini?
Ameaibisha taifa, taifa limeaibika jana.
Yeye ndo alikuwa uwanjani.
Ameaibisha taifa, taifa limeaibika jana, taifa limefezoneka, taifa la wakazi milioni 61 na
Kwamba engineer ndo alikuwa anacheza.
mimi naongea, wewe unaongea, wewe si mwandishi, mimi naongea, bora kiherehere wewe mwandishi umetumwa. Ni kwamba Hersi Engineer na vijana wako wameaibisha taifa letu jana, taifa la wakazi milioni 61 akiwepo Dr. Mohamed Hamisi ndani yake. Tumeaibika jana kwa kufungwa na timu ambayo haina makazi maalum, timu ambayo kwao kuna vita, timu ambayo kwao kuna njaa, timu ambayo kwao kuna misukosuko. Kama mimi ningekuwa waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Hamad Masauni, ningemweka ndani Hersi Engineering yeye na kikosi chake wiki nzima asitoke.
Sawa, kwa hiyo la mwisho unaambia nini wana?
Kwamba wana Simba tuna timu nzuri, tuendelee kuiombea dua. Baada ya hapa tunaelekea Tunisia na Constantine, tuiombee dua, tuna timu ya kuchukua bingwa.